Namshukuru Mungu nimeponea kifo kwa tundu la sindano. Haya ni maneno ya kushukuru yaliyosemwa na mtetezi wa wanyamapori katika hifadhi ya Nanyuki. Hii ni baada ya kuponea almanusra aliposhambuliwa na ndovu. James Muraya mwenye umri wa miaka 60 anasema licha ya kifo kumkondolea macho, badala ya kutishika, hali hiyo imemfanya kujawa na hamasa ya kuwatetea wanyamapori.
Kutana na James Muraya, ni mtetezi wa wanyamapori akifanya kazi aipendayo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 18. Leo hii tumemtembelea ili atueleze jinsi alivyopewa jina la Msimbo Ndovu Mtu.
Pata ajali kubwa ya kukutana na elephant the bull, ambaye wakati tulikuwa tunasukuma elephant kutoka kwenye bongo boma, sababu alikuwa anafujafuja bongo boma
Anaongeza kuwa baada ya kukutana na ndovu huyo, akifikiria kwamba angempita tu, ghafla alimnyanyua kwa mkonga wake na kumtupa chini mara mbili kabla ya kunusuriwa.
na naye, na wakati alikuwa anakibishana na mimi nikisuguka mti hapo, sababu kazi ya kuhepa elephant ni kusuguka muti asasako.
Baada ya tukio lilokuwa nusra kusababisha mauti yake, hamasa ya Muraya ya kupenda kuwatetea wanyamapori imempa ukwasi wa maarifa ambao ulimsukuma kuwatetea ndovu almaarufu Mountain Bongo, hali iliyomkutanisha na ndovu hatari aliyemshambulia.
Mountain Bongo ambaye alitoka Amerika. Na kwa huyo Mountain Bongo ambaye alitoka Amerika, they are not endangered from America, ni wetu kutoka hapa Kenya, ambaye hapo back 1970 American Zoo walikuwa wamechukua 20 of the bongo here Kenya and they were breeding below in America.
Muraya ama ndovu mtu anavyoitwa na wenzake, kwa kubahatika kuponea chupuchupu, anaongeza kuwa licha ya tukio hilo hatari, bado anapenda kuwatetea wanyamapori.
Hivyo napenda wanyama sana, hata chui.
Huku akitembea kwenye hifadhi hiyo, hamasa yake ya kuwapenda wanyamapori inatambuliwa kwa urahisi kutokana na jinsi anavyosimulia tabia badilifu za wanyamapori mbalimbali katika hifadhi hiyo. Aidha, anamtambua kila mnyama kwa jina lake. Anaiomba serikali kuwachukulia hatua kali kisheria wale wanaojihusisha na uwindaji haramu ili vizazi vijavyo vijaliwe kujivunia wanyamapori.